Yawezekana ikawa rahisi sana kutamka, lakini ikawa ngumu kuamini kutokana na namna ambavyo watu wengi tumewazoea na tunafahamu mfumo wa maisha yao ambao wamekuwa wakiyaishi. Ni ngumu sana mtu kukubadilishia herufi A ambayo ulishazoea kuitamka hivyo afu akakwambia A wakati umekuwa katika mazingira hayo, ingawa yote yanawezekana. Kumekuwa na nguvu kubwa ya kuaminisha watu juu ya kile ambacho Harmonize amekuwa akikisimamia kwa muda mrefu sasa, tangu ameanza kupromo nyimbo yake, lakini pia akikihusisha na maisha yake halisi. Wengi wetu imekuwa ni vigumu kidogo kumuelewa kutokana na, I mean, kumwamini kutokana na namna ambavyo tulimzoea kwamba ni vigumu mwamba kama huyu kuishi katika mazingira hayo ambayo yeye ameyazungumza, lakini ni kama yuko serious hivi kwamba hana utani tena, na ni kitu ambacho kweli amekizingatia. Ameandika waraka nyingi ndefu na za maana kabisa zinazokuja kuthibitisha kauli yake. Amezungumza yuko single kiukweli ukweli, lakini cha ajabu ni ule ujumbe ambao aliuweka katika mtandao wa kijamii. Aliweka picha, I mean video inayomuonyesha akipiga squat, by the way, zilikuwa ni squatting zile, alafu akiwa amembeba mwanamke. Ehe, na ujumbe ambao alikuwa ameuandika amesema, "Single life will make you strong. 3 months never had a sex. I know you can't believe this. Lo, ask your nigga to do this. Uone atakavyotetema miguu." So alikuwa anamaanisha kwamba mtu kuwa mwenyewe bila kuwa kwenye mahusiano inakufanya kuwa na nguvu sana. Miezi 3 bila kukutana na mwanamke kimwili. Anasema anajua hauwezi ukaamini, lakini hebu jaribu kumuuliza ama kumwambia mwanaume wako afanye kitu kama hiki, uone kama hatotetema miguu. Huu ndio ulikuwa ujumbe wa Harmonize. Sasa hapa ndipo alipokuja kututhibitishia kwamba kumbe mwamba yuko serious, ni kweli yuko single. Even though alitanguliza maneno tofauti tofauti ya kuzungumza, ya kuambia wanaume na wadau mbalimbali kwamba yuko single na wala hana mahusiano kabisa, ni kitu ambacho kiuhalisia wengi tulishindwa kuamini. Sasa leo bwana, na kijana mmoja hivi ambaye yeye mwenyewe nilimuuliza hili swali, majibu aliyonipa nilitamani ni share na ndugu jamaa na marafiki wa Hatua TV. Na wewe una nafasi hiyo hiyo pia ya kushirikisha mawazo yako. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila mara, kila wakati, kila muda tunapoziweka hewani. Lakini pia mjini Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Bwana, kwanza mimi nianze na swali rahisi kabisa kwako wewe mtazamaji na mwamba tuliye naye studio leo kwamba je, maisha ya kuwa single, tukianzia kwenye notion ama kwenye msimamo wa Harmonize, maisha ya kuwa single basically kwa sisi boys ni kweli natufanya kuwa na nguvu zaidi? Kama ni kweli, kwa nini? Kama hapana, kwa nini?
Hilo swali la upana kidogo, japo yote yanawezekana kwamba inaweza kukufanya kuwa na nguvu, hapo simaanishi tu physical, hata mental sometimes, lakini pia kwa kipindi, kwa tafsiri hiyo hiyo pia inawezekana ikakufanya kuwa weak mental, sababu swala la usingle sio dogo, especially kwa mtu ambaye umetoka kuwa na mahusiano. Kwa watu kama mapadre hiyo washazoea, yani hiyo ni yao, kwa wanakuwa efficient pale wanapokuwa hawapo kwenye mahusiano. Sasa kwa mtu kama Harmonize, ukiangalia watu ambao wana interact nao, ukiangalia background story yake, sidhani kama Harmonize amewahi kuachana na mtu akakaa kwa kipindi kirefu kuwa single. Tuliona aliachana na Kajala mwanzo, au alivyoachana Sara, akaja na Kajala, akaja kaachana Kajala, akawa na Brianna, kaachana na Brianna, akarudiana na Kajala tena.
Brianna, Kajala.
Hapo hatujaongelea hapa katikati, sababu yule ni mtu ambaye hajaoa of course. Kwa anachokisema kinawezekana ikawa kweli kwamba inakufanya kuwa physical, lakini pia kwa wakati huo huo ni ngumu kwa kijana kama Harmonize.
Okay, yeye amesisitiza miezi 3 hajakutana na mwanamke kabisa kimwili. Big yes or no?
Nope.
Kwa nini?
Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
Kwa nini?
Kama nilivyosema awali, hatujawahi kumexperience Harmonize akiwa yupo kwenye mahusiano kwa kipindi kirefu. Na pia nature ya kazi na watu wanaokuwa nao. Unaweza tukiongelea, ulikuwa unanionyesha video, yupo gym na mwanamke. Ile ni nini? Sio video kwamba anafanya, yupo shooting na ukaribu ule inakuwaje na anawezaje kujicontrol.
Kwa nini sinyanyue vyuma?
Kaamua kunyanyua mtoto wa kike.
Akamnyanyua mdada. Alafu ukiangalia nature ile video hajamuonyesha sura. Ilikuwa inawezekana akawa ni mtu wake pia. Na inawezekana anaendelea kuaminisha sana mashabiki kwamba yupo single kama njia ya kupromote nyimbo yake actually.
Nyimbo yake. Yes. Of course, kwa sababu kuna wengine wanasema anazungumzia sana single boys, single girls kutokana na nyimbo ambayo tayari ameshaiachia. Lakini pia kuna tetesi kwamba saa hizi design kama ameamua kuwa na mahusiano ya siri sana. Nikirejea kwenye kauli yako kwamba hata msichana ambaye alikuwa naye gym hakumuonyesha sura na stuff kama hizo. Unahisi kwa maisha ya Harmonize anaweza akafanikiwa zaidi katika maisha ya kuwa na private issues zake, yani kwamba kwenye mahusiano asiweke wazi?
Mafanikio ni process. Kwa mfano kwa yeye alivyozoea kuweka public na ile ndio inawapa attention mashabiki zake. Sababu tumemwona Harmonize ni mtu ambaye hakuweka sana mahusiano yake hadharani. Na anaweza kusubutu hata kumfanya mwanamke wake manager. Kwa yule ni mtu ambaye brand yake alivyojitengeneza ni mtu wa kuweka mambo public.
Wazi.
Kwa anaweza akayaficha, lakini pia inaweza ikamshake kidogo katika biashara yake, sababu kila kitu anafanya purposeful.
Yes.
Of course kwa sababu ya biashara yake. Kwa hiyo inawezekana, lakini ita take process, mwanzo itamtesa.
Hatuoni kama hii labda ameamua sasa kwamba ni kweli yuko serious, hahitaji mahusiano.
Inawezekana pia akawa hahitaji mahusiano. Hiyo pia inafatana ama inategemea na mahusiano aliyokuwa nayo, kipi kimemtokea katika mahusiano hayo. Kama kilikuwa ujue kila kitu, kila mtu ana define mafanikio yake. Kwa inawezekana mahusiano yale yamemfanya asifikie mafanikio yake. Akaona njia nyingine mbadala ya kufikia mafanikio yake, au yalikuwa kikwazo cha mafanikio yake. Akaamua step down, akae pembeni, awe single, aendelee kufanya concentrate na maisha yake. Though tukiangalia kwa upande wa music, alivyokuwa na Kajala tulikuwa tunamuona anatoa hit mara nyingi, anatoa nyimbo mara kwa mara. Kwa hatujui sasa nini malengo yake. Shida hapo ni malengo na mafanikio yake.
Okay. Kama kijana kuna usemi ambao unaenea sana, usimrudie ex no matter what. Je, yeah, Harmonize kumrudisha Kajala was a right decision au wrong?
Totally was wrong. Kwa nini nasema was wrong?
Kwa nini?
Unaweza kuwa umeachana.
Kwa hakuna kilichofanyika tena.
Kwa haija succeed. Unaweza yani hiyo haina mjadala, ilikuwa wrong. Na mwenyewe ndo maana ameona hilo. Sio tu yeye Harmonize, pia Kajala naye kaona kwamba ilikuwa wrong kumrudia Harmonize. Haijalishi alimuomba msamaha kiasi gani ama alimuhitaji kiasi gani, lakini it was haikuwa right decision ambayo alichukua.
Lakini design kama aliyefaulu ni Kajala, bado Kajala wani anaendelea kutamba nayo. Aliyeumia ni Mwamba bwana. Japo wengine wanasema Harmonize naye alitaka arudishe kuziba heshima yake, kamwacha tena Kajala naye kulinda heshima yake. Ni 50-50 au mmoja amescore hapa?
Sasa hapo hiyo tunakuja sasa kwenye siri kwamba kwa nini Harmonize aliamua kumrudia Kajala na kwa nini Kajala na kwa nini Kajala alikubali kumrudia Harmonize.
Kwa nini wameachana?
Kama alienda na kama alikubali ili aweze kupata range, amefanikiwa 100%.
Na ametoboa.
Ila sasa kama hakuwa na shida na range, alifuata mapenzi, kapigwa.
Alipata mapenzi kala loss. Anyway, ndugu mpenzi mtazamaji, na una nafasi pia ya kuacha ujumbe wako hapa juu ya maswali yote ambayo tumeyajadili. Ni nafasi yako ya wazi kabisa na ni haki yako. Nini maoni yako juu ya hili? Unahisi Harmonize anaweza ka sustain na akapambana kuwa single forever kama anavyotuambia, au ni njia moja hapo pia kuendelea kufanya promotion ya nyimbo yake? Hatua TV with you everywhere.